Fanywa na wanafunzi na walimu unalenga kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga inayoshuhudiwa nchini na hata kote duniani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Mashirika mbalimbali kwa kushirikiana na shule tano eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru, wameamua kuanzisha mpango wa upanzi wa miti. Wanafunzi kwa walimu walijumuika kupanda miti 800 katika afisi ya chifu ya Munanda kwa nia ya kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya anga yanayoshuhudiwa nchini.
Gone to taking care of the area where schools are by looking at the environment and looking at the climate change and how we can come in. That's the reason why we are having today's event, where we have brought together 5 schools represented by 4K Club members who we are also supporting, and together with the members of the community, we have come together to plant trees.
Programu hii ya upanzi wa miti ina nia ya kuhifadhi mazingira, kuelimisha jamii kuhusu madhara ya mabadiliko ya anga na zaidi kuweza kupanda miti 30,000 kwa miaka 3.
Today we want to sensitize them on the value of the tree and the effect that will be there if they don't care for their environment. Where we are standing is a source of a river, and it had dried because of misuse and encroachment from the community.
Imekuwa imepotea kwa sababu wakazi wa hapa ama the community ya hapa ilikuwa imekata miti zaidi, na wakati hili shirika limekuja imeonelea ni vizuri tuweze kurejesha ile environment ambayo ilikuwa na pale awali.
Aidha, shirika hili litaanzisha programu ya kulisha wanafunzi shuleni na uelimishaji wa jamii kuhusu mbinu za kuboresha ukulima na ufugaji. Mutheu Ndalana, LookUPTV.